Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majina naitwa Febronia Ignas Masawe, natokea wilaya ya Ubungo. Kwa siku ya leo kwanza tuna furaha kuwepo mahali hapa. Mama Samia oye! Mama Samia safi sana. Safi. Sisi kama taasisi ya watetezi wa mama tuko hapa kwa ajili ya kusemea yale yote mama ambayo anafanya, na sisi kama Watanzania kwa kweli tunafurahishwa na yale yote ambayo mama anatenda au anafanya, na tukaona kwamba si mbaya kama sisi Watanzania kadha wa kadha tukajikusanya tukaja tukaonyesha kwamba jamani, mama anafanya na mama anatenda. Kwa hiyo tujumuike, tuonyeshe Watanzania vile vitu vyote ambavyo mama anafanya. Tumeona amegusa kilimo, amegusa elimu, amegusa, yani kagusa nyanja tofauti tofauti, kagusa mpaka hata kwenye ajira. Kwa hiyo sisi kama sisi tukasema jamani, leo tuendeni wote tukahamasishane, tuseme yale yote ambayo mama anayafanya, tuambie Watanzania wote kwamba mama anaweza, mama ndio tumaini letu. Jamani, ukimvaa mama sisi tuko na wewe, kwa sababu tumeona kazi zake na tumeona jinsi ambavyo anafanya na anatenda, na tuko hapa kumtetea, na Watanzania wote wanakaribishwa. Tuko Tanzania nzima, kila mahali, kila watu wamejiunga na taasisi hii kumsupport mama. Kwa hiyo na wewe njoo ujumuike, uwe mmoja wetu, tumsupport mama, tuyasemee yale mazuri yote ambayo mama amefanya. Jamani, ukimvaa mama tunakuvaa. Tumaini Tanzania, mama anaweza.
Yusufu Hamad Juma ni katibu wa taasisi hii ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa mimi ninachotaka kusema kwanza, jambo la kwanza, niendelee kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo amekuwa ni chachu ya maendeleo katika taifa letu. Hakika tukizungumzia mafanikio ambayo tunayapata Watanzania ni makubwa mno, hayana idadi katika miaka miwili hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama siku zote tutaendelea kumzungumzia rais wetu kwa yale mazuri ambayo anatufanyia. Tumekuwa ni mashuhuda mbalimbali wa kuona matukio mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Tumeona miradi mingi sana, tumeona sekta ya afya ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kuiboresha, tumeona sekta ya elimu ambapo Mheshimiwa Rais pia ameiboresha kwa kasi, miundombinu mbalimbali, mabarabara ameenea. Hiyo yote ni juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli sisi tunampongeza sana na tunamwombea dua siku zote, Mwenyezi Mungu amlinde na azidi kumjalia hekima zake na upole wake na busara zake na uchapakazi wake mahiri katika taifa letu.
Sema kwamba tukio kubwa, kuna taasisi ambayo inaitwa Watetezi wa Mama wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio wanakutana hapa, na nafikiri kubwa ambalo kwanza wanampongeza mama na mafanikio mama alofanya kwa miaka miwili wanayakubali, na nataka niwaambie hii taasisi haihusiani na chama cha mama. Hii ni taasisi ina wanachama wa vyama vyote na ina wananchi wote. Taasisi ndio maana mnaona hata sie hatuko kwenye uniform kwa sababu tuko kwenye taasisi na taasisi tumo. Kwa leo tumekuja kama wana taasisi. Kwa hiyo kubwa ni kuja, wanakuja kuzungumzia, kutathmini mafanikio ya mama na ratiba walivyonipa. Hii taasisi sasa imeshasambaa Tanzania nzima, na wanasema hili tukio wanaofanya leo kama uzinduzi, lakini watakwenda Tanzania nzima kuelezea mambo makubwa aliyofanya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nyote mashahidi, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo aliyofanya ni makubwa, na ndio maana matokeo yake sasa mnaona maneno yanakuja huko na kuja huko, lakini ni fitina tu. Ukiyachambua maneno ukayaelewa, ukweli utaupata. Mama anaupiga mwingi, lazima tukubaliane. Na sisi tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu amjalie ili apate afya njema, tufike salama kwenye safari yetu 2025. Na sisi tumeshasema mitano mingine kwa mama haina mashaka, afya njema tu na umri mrefu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.